Asanteni. Kweli sijaona watu wakifurika Changamwe. Nimezoea Hadija Garden, juzi kadogo tumekuwa Tononoka, lakini kufurika Changamwe sijawahi kuona. Mjipigie makofi. Basi ni wazi kwamba wimbi limetanda, wimbi la kuleta mageuzi Mombasa County. Gavana Sonko, pongezi kwa kukaribishwa ya sampuli ambayo haijaonekana Kenya hii, kuonyesha watu wako na hamu, watu wa Mombasa wako na hamu zaidi, kwa sababu mko wingi zaidi. Hata secretary, katibu mkuu wa chama hawezi kufika hapa. Mheshimiwa Abdulshakila Abdalla, katibu mkuu wa chama cha Wiper, mpigieni makofi. Namuona pale Mheshimiwa Senator, I hope is the same one. Mheshimiwa Zakir, namuona pale ambaye hata amepeana ofisi ya chama upande wa kule Mvita, na viongozi wengi. Huyo sijui ni mama yupi yule, wengi wako mbali. Kwa hivyo ngoja nijumlishe kwa kusema yafuatayo. Mombasa kutoka leo, asanteni. Naomba vijana wa Vuvuzela, watu wa Kavai, pongezi kidogo. Nataka nijumlishe. Mimi na ndugu Raila tulianza mbali sana. Mwaka wa 2013 tuling'ang'ana tukiwa kwa CORD, tukashinda. Alafu tuliposhinda ikasemekana hatujashinda, tukaelekea hadi Mahakama Kuu. Mahakama Kuu ikatoa uamuzi ambao hatukukubaliana nao, na tukasema hatukubaliani nao, lakini tunakubali kwamba sisi lazima tuheshimu sheria. Naomba msikilize tafadhali. Mwaka 2017 tukaanza NASA, wengine wakanaswa, lakini tena tukashinda, lakini ikasemekana hatujashinda. Tukaenda Mahakama Kuu tena, Mahakama Kuu ikasema uchaguzi urudiwe. Kwa hivyo historia yangu na ndugu Raila, kumbukeni tulianza Hadija Garden 2006 wakati wa katiba ambayo tulikuwa tunasema imeundwa vibaya kutoka Kilifi. Alafu tukakataa hiyo, tukaanzisha Orange Movement, Orange Democratic Movement Kenya, ikasambaratikia hapa Hadija Garden. Hatutaki tena kusambaratisha uhusiano wa Kalonzo na Raila, kwa sababu Raila na Kalonzo akishikana, Kenya inashinda. Wangapi wanasema tushikane na Raila? Na mimi nasema hivi, kwa hivyo msifadhaike. Mimi na ndugu Raila Amolo Odinga na ndugu Uhuru Muigai Kenyatta tutaketi na mambo haya tutasuluhisha. Kwa hivyo msiwe na hali ya kufadhaika. Lakini nasikia kuna watu kwa hiyo kamiti wanasema hiki na kile, sijui nini imefanyika. Hawa hawajui Kenya, waende wapumzike, waachie Uhuru na mimi na Raila mambo haya. Wangapi wanasema tukubaliane hivyo? Mkumbukeni ndoto yangu, na ndio mimi nikawaletea Gavana Sonko, kwa anaelewa na ndoto yangu. Ndoto yangu ni kwamba bandari ya Mombasa inaweza kuwa Dubai ya Afrika, bora tu watu wajitolee, iwe na 24 hour economy, watu wafanye kazi masaa 24, iwe free port, barabara hii ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi hadi Malaba iwe dual carriage. Tumepoteza watu wengi zaidi hapa kwa ajali za barabarani. Na kwa hivyo, Gavana Sonko na timu yako, nawapa heko. Unajua, ati yule Mama Faith peke yake yule ndiye alikuwa amechaguliwa Mombasa na Wiper. Sasa kumebadilika. Nasikia wengine wamehisi kwamba watashindwa na Gavana Sonko. Ngoja, ngoja. Wamehisi watashindwa. Wewe mtu wa Kavai bwana. Wewe nita disqualify Kavai bwana. Wewe nyamaza bwana. Naomba unisikilize. Naomba sitakawia, kwa sababu Wiper ilikuwa tena one MCA.
Sasa tutachukua wote, kwa sababu wengine wameanza kusema, ai, yule gavana Sonko ameingia, ugavana umeenda, ngoja tutafute viti vya MCA ndio akiingia tumfanyie impeachment. Haitawezekana. Magavana huyu atapata ma MCA wengi. Wangapi wanasema watampa gavana Sonko ma MCA wengi zaidi? Wangapi? Kwa hivyo na nataka nimsindikize gavana Sonko aende kwa kaburi ya mama akaheshimu yeye kwa dakika chache. Wangapi atakuja? Tunanuka kesho tuzungumze wazi wazi. Asanteni, asanteni kwa mapokezi ya ajabu. Thank you.
DJ, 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 DJ.